Kwa majina mi naitwa Jackson Mulinge Wambua, nafanya biashara ya kunyoa, yani kinyozi, na niko Makueni County. Leo niko hapa kukupatia tips tatu jinsi unaweza fukuza kanju kwa biashara yako. The tip number one, kuwa umejiandikisha kama mlipa ushuru ama mlipa, yani uwe uko na ile KRA PIN. Siku hizi mambo si kama zamani, sababu nikikumbuka ile yangu, yani ile yangu nilipoipata ilinibidi nilitravel almost 100 kilometers, nikaenda sehemu za Machakos County, nikaenda kwa ofisi juu wakati huo hakukuwa na ofisi za KRA huku, so nilienda kule na nikalipia na nikapewa na nikarudi nayo nyumbani. Kwa sasa siku hizi mambo ni digital. Simu ile yako uko nayo mkononi, you can just register for KRA PIN, ni bure. Ile kilichoko ni kuingia tu, unaweka simu yako bundles, uweke tu data za kutosha, uingie online kwenye mtandao, utafute KRA pale, iTax, na utalipia kidogo tu kama shilingi 50, alafu utatumia zile details zako na utaenda tu kwa cyber, uende utoanishe ile form uwe sasa uko nayo. Unaweza enda just to the nearest cyber, umebeba kitambulisho chako, huwa mwenye unamlipa ni yule mwenye cyber, unamlipa ndio anakutolea sasa kile cheti cha kulipa ushuru. Ni vizuri ujiandikishe kama mlipa ushuru, sababu pia kulipa ushuru ni kujitegemea. Number two, you make sure umeregister ukiwa na hicho cheti cha kulipa ushuru KRA, ndio utaenda pia nao ujiandikishe hiyo biashara yako, uiandikishe kwa Kanjo, wakupea ile single business permit ama yani barua ya kazi kutoka kwa Kanjo kulingana na kazi yako ama biashara yako ni aina gani. Na ukishalipa sasa hiyo, uje uibandike kwa kazi yako pale. Kwa mfano, Kanjo akifika tu ni kukusalimia na kucheka na wewe na kuondoka, juu umemuwai, hakuna mahali anaweza kukuwahi. Mimi upande wa kwangu nilifanya hivi mara ya kwanza, nilienda kwa ofisi yao wakaniitisha KRA PIN, ya pili wakaniitisha kitambulisho changu original, waliniandikia hiyo business permit na wakaniambia tunataka kujua ukweli, biashara yako ni ya kinyozi? Nikamwambia ndio. Wakaniambia ile siku tutakuja na tukute si kinyozi, tutakosana na wewe na utaongeza pesa, kwa mfano kama biashara yako ni tofauti na hii ambayo umetuambia. Haya, ukishapeana wanaweza kukupigia simu wakwambie siku fulani kujia business permit yetu yako kwa ofisi yetu. So siwezi funga kazi nikiwaona pale juu najua nimelipa pesa za Kanjo. Wenzangu wale ambao hawajalipa nao wanafanya nini? Wanakimbia ama wanatoroka ama wanafunga. Tip number 3, ukilipa ushuru yako mapema huwa unajiepusha na mambo mengi. Wakati umefungua biashara yako na labda uko na wateja, Kanjo anaweza tokea na hujalipa. Sasa mnaanza kusumbuana pale. Tunalipa 2,100 kila mwaka kabla ya mwezi wa tano. Juu usipolipa kabla mwezi wa tano wanakuongeza penalty fee, labda tuseme cha shilingi 200 hivi. So kama ilikuwa ni 2,100 inabidi unaongeza 200 juu inakuwa 2,300. I make sure before March, mwezi wa tatu, huwa nimelipa kabisa na nimechukua hicho cheti na nimekihifadhi kwangu kazini. So ni vizuri ulipe mapema ndio uache kusumbuana na nini na Kanjo. I hope umejifunza mambo mengi kulingana na jinsi ya kulipa ushuru. Ningependa tukutane hapa Mesh. Karibu tena sana.